Je, wewe elimu yako ni darasa la 7, form 4, form 6, diploma, degree na kuendelea? Kwa sasa hivi ni muhimu ukawa na kitu au fani ya ziada ambayo itakusaidia wewe kucope up au kusurvive dunia ya sasa. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, tafadhali naomba usubscribe, lakini usisahau kushare video hii. Kozi namba 5 ni kozi ya urembo na ususi. Kwa nini urembo na ususi? Ni urahisi wa kujiajiri, lakini pia ni fani ya ubunifu. Ukiwa mbunifu unaweza kupata wateja wengi hasa kwenye harusi, photoshoot na maonyesho. Kozi namba 4 ni kozi ya ushonaji. Kwa nini ushonaji? Ni urahisi wa kujiajiri. Hata ukiwa nyumbani unaweza ukafungua ofisi yako. Lakini pia kuna fursa ya kuwa mbunifu wa mitindo. Mfano, unaweza ukawa fashion designer ukiwa umeiva vizuri kwenye kozi ya ushonaji. Kozi namba 3 ni kozi ya plumbing au ufundi bomba. Ajira zipo kwenye miradi ya ujenzi, mfano matengenezo ya mabomba, sinki, choo na kadhalika. Kwa hiyo plumbing au ufundi bomba ni miongoni mwa kozi zenye soko nchini Tanzania. Kozi namba 2 ni kozi ya ufundi umeme, electrical installation. Ni moja ya kozi bora za VETA zenye soko kubwa na fursa nyingi. Mfano, kila siku watu wanajenga nyumba, wanahitaji watu wa wiring. Kwa hiyo unaweza ukawa mtu wa kuchangamkia fursa. Na kozi namba 1 ni udereva. Kozi za udereva ni miongoni mwa kozi za VETA zenye uhitaji mkubwa sokoni. Namba 1, fursa ya kujiajiri, mfano kuendesha gari binafsi, bodaboda, bajaji, taxi. Lakini pia unaweza kuajiriwa, mfano kuajiriwa katika kampuni binafsi, mfano kampuni za ulinzi na kadhalika.